Umeelewa? Tutasoma na Kutoka 17:6. Tunasoma vifungu vingi lakini kwa muda kamili. Inapofika saa 12 tunatamani tusizidi dakika 10 hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu nisome. Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula, atawaandalia watu wake nyama. Kula nyama ni mpango wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema aliupiga mwamba, alafu ule mwamba baada ya kuupiga maji yakabubujika, ikafurika mito. Amen.
Amen.
Leo ukae vizuri, tunataka tuangalie mwamba unaotembea. Utauona mwamba unaotembea leo kwa maandiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yamkini hujawahi kusikia mwamba unafanya nini? Unatembea. Lakini leo tujifunze. Unajua unapokuwa unasimama kwa ajili ya watu wengine, basi Mungu anakufundisha kitu kingine na wewe. Yaani Mungu anaendelea kunifundisha nami kama mwanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwamba ulikuwa unatembea, unafuatana nao, unaambatana nao. Mwamba sio wingu, mwamba. Maana wingu mmesoma. Na mwamba ulikuwa unaambatana na watu hao. Tutaenda tusome, Mungu atatufikisha tu, kwa sababu Mungu amekusudia hapa, na ili kusudi lake basi lazima litimilie. Na maandiko yanasema kwamba tazama, ataupiga mwamba, maji yatabubujika na ikafurika mito. Baada ya kuupiga mwamba, maandiko yanasema kwamba ikafurika mito, maji yakabubujika, yakaanza kububujika kutoka. Baada ya kutoka ikatokeza mito.
Amen.
Haleluya. Ikatokeza nini jamani? Mito, ambayo ndio tunaongelea sasa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaongelea juu ya mito. Kumbe katika maisha haya Kristo ambaye tunamsema ndiye mwamba, ambaye ndiye chimbuko na sisi tu chemichemi. Maandiko yanasema alipoipiga, maandiko mengine yanasema alipogusa. Tutaangalia kipi sahihi, kipi sio sahihi. Sawa jamani? Tutaangalia pia. Bwana tupe neema. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 6, mstari wa 6. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Kuna saa Mungu alisema uyapige maji. Kuna saa Mungu alisema uyaambie maji. Kuna viswali vingapi? Viwili. Anayambia maji na anawaambia mwamba, samani, anauambia mwamba. Kuna saa anaupiga nini? Mwamba, ili yaweze kutoka maji. Leo tunaongeza, tunasema kwamba uwe na kiu ububujike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kesho tunaanza kuwekea mikono. Amen. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya muhimu kupita maelezo.
Amen.
Na hata kama unakuwa hujui umuhimu wake ni kwa sababu hujafundishwa. Lakini ukishafundishwa utaona umuhimu wa nguvu hii. Wakati Upentekosti unapotea pole pole pole, wawepo watu wanaorudisha Upentekosti pole pole.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena wakati fulani sio pole pole, kwa haraka.
Amen.
Sasa hivi Utaona tunalingana na watu wengine ambao haikuwa halali kulingana nao. Lazima turudi kwenye asili yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Turudi kwenye nini? Ile asili, asili ya Wapentekosti maana yake watu walioshukiwa wenye nguvu ya Mungu. Haleluya. Na kama unakuta nguvu ya Mungu hamna, basi anza kuitafuta nguvu ya Mungu. Labda uwe huitaki, na kama huitaki maana yake hustahili kuitwa Mpentekosti. Kwani usitaki nguvu ya Mungu? Siku hizi dini zote, madhehebu yote yanataka nguvu za Mungu.
Amen.
Yote. Sasa wewe Mpentekosti, mu EAGT, unakataa nguvu ya Mungu. Jamani, unakuwa unajua muhimu au hujui muhimu? Maandiko yanasema kwamba alipogusa, alipopiga, maji yakatoka, yakabubujika, ikawa mito. Nani kapiga? Haleluya.
Amen.
Nani kapiga? Nani kauambia mwamba? Nani kagusa mwamba? Aliyegusa mwamba hakuwa mtu mwingine, alikuwa kiongozi aliyewekwa kwa wakati ule, ambao wanatakiwa kugusa mwamba, maji yanatoka, ni wale walio juu yenu.
Amen. Amen.
Wawaambie ukweli, wasipogusa maji hawa hawa wanaona na mimi huko mbele. Nakwambia sisi ndio tuna hatia, maana hatukugusa mwamba ili uweze kutoa nini? Maji.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umeelewa hapo?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Usije ukasema mimi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu sijawahi kusikia, kama wale wa Matendo ya Mitume 19 pale. Je, mlibatizwa kwa batizo gani? Sema wa Yohana. Asema Yohana alisema wamwamini atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Anasema kwamba hawajawahi kusikia. Tumeanza kwamba hapo kwanza walibatizwa tu kwa ubatizo wa Yohana, lakini Roho Mtakatifu alikuwa bado, alikuwa hajawajilia bado. Lakini sasa kwa neema hii yamkini umebatizwa kweli katika maji mengi kweli, lakini nguvu ya Bwana ni ya muhimu sana.
Amen.
Lazima mito ya maji itoke, iende, ibubujike. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukawa una huduma nzuri sawa, unaimba vizuri sawa, unahubiri vizuri sawa, lakini nguvu ya Bwana ni ya msingi.
Amina.
Ili iweze kukuwezesha, ili iweze kuitakasa hiyo huduma, iweze kuisogeza ile huduma, iweze kuleta ufunuo ile huduma. Hapa tunajifunza kwamba maandiko yanasema kwamba tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nao utapiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapiga jabali au mwamba, maji yakatoka, watu wakanywa.
Amen.
Ndivyo Mungu atupe neema kupiga mwamba ili kuambia mwamba.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ili maji yapate kutoka. Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Zaburi 105, 105 Zaburi mstari wa 41, Biblia inasema kwamba akaufunua mwamba kukabubujika maji, yakapita pakavu kama mto. Tumepona?
Amen.
Akaufunua mwamba kukabubujika maji, yakapita pakavuni kama mto. Baada ya kuufunua mwamba, alafu pakabubujika nini? Nini jamani? Yakapita mahali gani? Pakawa nini? Pakawa nini? Kama nini? Kama mto. Yakapita kama mto. Baada ya kupita, mwamba umetoa maji, mahali pakavu panapita maji kama mto. Sema amina.
Amen.
Mungu atupe neema.
Amen.
Hata kama ulikuwa mkavu kiasi gani, Maji yapite pawe pamesharoana. Maji yapite pawe pamesharoana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuone kabisa maji yakipita, akafunua mwamba, kukabubujika maji yakapita kama mto, mahali pakavu pakawa kama mto. Ukavu maana yake ukaondoka. Unaonaje mahali ambapo maji yamepita, hata kama tu bomba limepasuka mahali? Nimeona hapo njiani tu, njiani nimekuta bomba ni kama lipasuka, nakuta pameroa. Naangalia hapa ni kama bomba lilipasuka, pamekuwa pameroa, maana maji yameshapita. Maji yakishapita, watu wa Mungu wanakuwa wamesharoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama anakuwa ameroa, nataka nikwambie uwe na kiu uweze kububujika maji.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Hebu tusome Hesabu. Hesabu 21. Hesabu 21. Mstari wa 16 na 17. Lakini 17 ndio penye kini. Kutoka huko wakasafiri kwenda Beri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, wakutanisha watu nami nitawapa nini? Maji. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu. Wakaimba wimbo gani? Wakaimba wimbo huu. Bubujika e kisima, kimbieni. Bubujika e kisima. Haleluya.
Amen.
Wanaimba wimbo bubujika e kisima. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sisi tumejifunza kwamba chemichemi ni mtu, ni mwanadamu, ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Hasa lazima uambie bubujika, maana